Kama kawaida pia mchezo ambao uliibua hisia za wengi sana ni mchezo wa kuona mabingwa wa kihistoria wakirejea katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam katika ligi mabingwa barani Afrika. Baraka Mpenja alikabidhiwa na Azam TV kile kinasa sauti pia ashereheshe mchezo huo, alipewa jukumu. Lakini kama kawaida unavyofahamu kwamba huyu ni mwanamichezo hasa, na tunafahamu kwamba anapenda ligi ya nyumbani, ligi ya Bongo, lakini vile vile pia anapenda sana kusherehesha kwa mbwembwe nyingi sana. Huwa anachukua pia baadhi ya mistari kadhaa ya wasanii, lakini pia huyu ni kuongeza tu ubunifu ama kunogesha ama kuleta thamani ya utangazaji wake. Baraka Mpenja pia ameyafanya makubwa sana katika industry ama tasnia ya utangazaji, katika utangazaji wa mpira wa miguu hapa nchini. Sawa, ameandika haya pia, naomba unifuatilie kwa makini kutokea hapa HTM News uone kile ambacho nimekiandika pia. Sawa, ameandika emoji za kushangaa lakini na kulialia kidogo, alafu akaandika hivi: inakata kutangaza goli la wageni. Sawa, bahati mbaya wananchi, kuna mechi ya marudiano, lakini jamaa wanajua boli, lazima kujipanga haswa. Umeelewa vizuri? Huu ni mtazamo pia wa Baraka Mpenja kwamba jamaa wanajua boli, wanajua ambacho wanakitaka pia, kwa sababu jana kama ambavyo uliangalia mchezo, jamaa walikuwa na nidhamu kubwa sana ya ukabaji, lakini kama wanavizia vizia hivi, ni lengo lao ni kupata matokeo mazuri katika mchezo wa ugenini, ili baadaye wakienda nyumbani kitu wakifanya. Lakini Young Africans kwa nafasi ambazo umezipoteza, basi huu ni muda maalum wa kujipanga na kutengeneza tena upya, ili wakienda kule basi waziconvert ama wazibadilishe kuwa magoli, kama ambavyo hawa jamaa wamepata magoli ugenini. Jamaa wanajua sana boli, watulivu, kaba kwa nidhamu, lakini pia wanacheza kitimu, wanakaba sana pale katikati na huku nyuma pia walikuwa wanatembea mtu na mtu, rafiki yangu, yani mtu na mtue bwana, one against one. Unaona shughuli ambayo imetokea Dar es Salaam. Mpenja akaendelea kuandika hivi: nimetangaza goli la Riversunited ya Nigeria dhidi ya Young Africans likifungwa na Omoduamuke, sawa bwana Moses. Umeelewa vizuri, the return of champions bado haijafa. Kila la kheri wananchi kuelekea Nigeria. Afu katika hivi mnawacheka wananchi, mcheke mamba angali hamjavuka mto. Umeelewa vizuri, ameandika hivyo Mpenja kwamba unahisi anamaanisha nini? Kwamba ninyi ambao mnawacheka wananchi bado kuna shughuli yenu pengine itakuja, rafiki yangu. Katika hivyo tunafahamu kwamba Young Africans na Simba ndio ambao wanawakilisha nchi katika michuano ya kimataifa katika upande wa CAF Champions League, lakini kwenye kombe la shirikisho ni Azam pamoja na Biashara ya kule Mara, wanajeshi wa mpakani ambao wenyewe walitakata katika mechi zao za awali kabisa. Itakuwaje kwa Simba? Baraka Mpenja ametoa moyo kabisa, amewapa ujasiri, mpambane, muamini kile ambacho mtakipata katika mchezo wa marejano kule Nigeria. Baraka Mpenja ametuachia hayo maneno. Pia mtangazaji nguli wa masuala ya kimichezo hapa nchini pia imemuuma sana kutangaza goli la Wanigeria, lakini ndio hivyo bwana, pale kwa Mkapa dimbani ameshazoea hizi shughuli zake pia akitangaza magoli tu ya Watanzania ama timu za Tanzania zinapotua pale kwa Mkapa Dar es Salaam. Imekuwaje? Pia endelea kuwa na sisi wakati wote muhimu.